Sasa mimi niseme tu kwa huruma ya Mungu, na mimi nilikwenda hospitali huko nyuma nikaambiwa kwamba nina dalili za sukari na sukari inaonekana, na mimi nikajua nikitumia dawa nitapona, na neema ya Bwana ikaniponya. Kwa hiyo nilikuwa natembea bado ninaumwa, lakini mtumishi alichosema ni kwamba kwa kuwa nilimleta yule mama, tulikuwa tunamhudumia hapa madhabahuni, akasema wote walio Bwana akasema wote waliokanyaga.
Hiyo ilikuwa lini?
Jana jioni.
Jana saa ngapi?
Jana ilikuwa kwenye saa 1.
Walikuja hapa saa 1. Tulikuwa tunafanya maombi hapa kwa ajili ya ibada ya leo, maombi, sio? Tukasema wacha tufanye nini? Maombi. Roho wa Bwana akaniambia hapana, shughulika nao. Tukafanya maombi hapa, lakini sikutumia nguvu sana. Hicho anachokiongea ndicho ambacho kimetokea. Endelea.
Kwa hiyo mimi sikuja kama nakuja kuomba, ni kujiombea mwenyewe. Mimi nilimleta mtu.
Kamleta mtu.
Na moyoni mwangu nilisema siku yoyote Mungu akipenda nitakuwa salama tu. Kwa hiyo sikuja kwa maana mtumishi aniombea hapana, kwa sababu anajua hali yangu pia. Sasa nilipokanyaga madhabahuni hapa namsaidia huyu mama na mdogo wangu huyu naye alikanyaga. Sasa baada ya huyu kupona, mtumishi akasema na hao waliokanyaga wote wamepona magonjwa yao yote.
Mpigie Yesu makofi.
Kwa hiyo mimi nikalichukua lile la Bwana, na sukari ni kitu kibaya. Unanyimwa vyakula vyote. Hebu sema vyakula vyote. Kuna ambapo unaruhusiwa kula kidunchu, sema kidunchu. Sasa mnaona mwili wangu na mimi napenda kula.
Pigie Yesu makofi.
Chakula ni kitamu. Kwa hiyo unaambiwa usile kila kitu. Sasa usile kila kitu maana yake ni yaani kila kitu. Kwa hiyo juzi juzi tu akasema hivi kweli nitaacha kula mpaka lini? Yaani kila kitu mpaka lini? Kumbe Mungu anasikia rohoni. Basi nilipokuja, nilipotoka hapa nikalichukua la Bwana kwamba nimepona. Nilipofika nyumbani mume wangu akawa ameleta maandazi nini. Asema wewe kula andazi. Nikamwambia mimi siruhusiwi kula andazi. Ah, kula hili alitengenezwa na mafuta, wewe kula kidogo. Nikamwambia hii ni white. White nini? Nini nyeupe, ngano nyeupe siruhusiwi. Ah, akasema wewe kula tu. Sasa moyoni mwangu nikajua mbona nimepona? Kwani sile? Nikala. Nikala kama nusu mkate.
Nusu mkate.
Nusu mkate. Alafu nikala tena chakula kidogo jioni, nikanywa na chai lakini wasitie sukari. Nikalala salama.
Pigie Yesu makofi. Manake ule uzima ambao niliutamka hapa jana, yeyote aliyekanyaga sehemu hii kwenye kapeti nyekundu umetembea na uzima. Mama alipata kufanyiwa deliverance jana hapa usiku, akaondoka akiwa mzima. Nikasema wale waliokuwepo hapa, kama walikuja kukanyaga kapeti hapa, basi na wewe uwe mzima. Ukilipokea lile maana umepokea uzima. Nenda na uzima wako, hakuna kisukari tena.
Sasa nimekula leo pia. Yaani natakiwa nifanyeje? Jioni natakiwa kumeza dawa, sikumeza. Asubuhi natakiwa nisiondoke kwenda kanisani bila kumeza dawa. Nilikuwa na assignment kwenye kanisa langu. Sikumeza dawa, sikula kitu. Sasa nijiona mzima.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Pigie Yesu makofi.
Na nilipotoka nikasema hapa nakula vitumbua hivi.
Piga vitumbua vitano. Pigie Yesu makofi. Huo ni ushindi. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Unaweza, unaweza, yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Huyo ndio Yesu. Muone mama anacheka na kufurahi. Jana ilikuwa hivyo. Shetani anawaumiza watu. Shetani akija hapa anapigwa teke na kati ile ufunuo kule. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Hapa ni uzima tu.
Amen.
Sema uzima kwa Yesu.
Uzima kwa Yesu.
Uzima kwa Bwana.
Uzima kwa Bwana.
Yesu, shetani hana nafasi.
Amen. Kwa hiyo mimi ni mzima, nimeondoka na uzima na sina sukari tena.
Tembea na uzima wako.
Amen sana.
Pigie Yesu makofi.